Na Jaji Mkuu Martha Koome ametoa wito kwa jamii ya Maa kukumbatia njia mbadala za kutatua mizozo, hasa kesi za ardhi zilizokithiri katika eneo hilo. Jaji Mkuu Koome alisema hayo alipofungua mahakama ya kushughulikia kesi za mazingira na ardhi mjini Kilgoris. Alitaja mpango mbadala wa kutatua mizozo kuwa suluhisho kwa changamoto nyingi zinazokabili jamii. Wazee na jamaa hiyo walihimizwa kuwa mstari wa mbele katika kutatua kesi hizo kwa hekima na maarifa kuhusu yale yanayoendelea katika jamii.
Wakati wa ufunguzi rasmi wa mahakama ya mazingira na ardhi pamoja na ujenzi wa mradi na uwekaji wa nishati ya umeme Kilgoris ulioongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, wito ulitolewa kwa jamii ya Maa kuthamini mbinu mbadala za kusuluhisha kesi za ardhi. Koome alisema kusuluhisha kesi nje ya mahakama ndiyo kunakoweza kusuluhisha kesi nyingi za ardhi zinazokabili jamii.
We are trying to restore community, to restore harmony, and have what we call restorative justice.
Kauli yake iliungwa mkono na gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu aliyetoa wito kwa idara ya mahakama kuhakikisha kuna mahakama katika kaunti ndogo zote ili kupunguza mrundiko wa kesi.
Hiyo Chief Justice kutupea hizo, mimi nafikiri hii dunia itapona kwa hii mambo ya kesi nyingi ambayo ni ya ardhi na ni ya mambo ya familia.
We also know that you demand of us who are in parliament that you should have the resources to do your job.
Kuna kesi yenye zinafanywa kwingine, some of the cases were referred to Kericho, Nakuru na ni za huku na zimekaa zimesumbua watu sana.
Koome kwa upande wake aliwaomba viongozi wa kidini na wazee kuthamini upatanisho kama hatua ya kwanza katika kusuluhisha mizozo na kesi zinazofaa kufikishwa mahakamani iwapo upatanisho utashindika.
Justice belongs to all of us. It's a lived experience and we must practice it.
Wakati huo huo, Jaji Koome aliahidi kwamba mahakama itaendelea kutoa haki bila hofu au kuingiliwa kwa upande wowote.